Ladies and gentlemen, things are getting thicker by the day. All the institutions and the individuals that helped William Ruto to campaign in 2022 and to lead the propaganda that Raila was an antichrist and so God could not give him victory, that bottom-up economy was meant to spearhead the good of the hustlers, all the campaign tools and materials are beginning to regret the decision to help William Ruto. And the people who will lead a revolution in this country are the hustlers, the mamambogas, watu wa boda boda, and the church. I'm saying this because in the recent past we have seen, like today, the boda bodas in Mombasa went on rampage telling William Ruto that they will no longer use the electric motorbikes. And you have seen hustlers condemning this regime. You've also seen the clergy who have just decided that they will no longer keep quiet. Now, a few months ago, Pastor Nganga of Neno Evangelism Center joined the bandwagon of Ruto critics. And you remember this video where he told William Ruto that you are hoodwinking Kenyans, you keep on raising taxes. And he told William Ruto that when people talk about the mess and the rot in the government, then you threaten them that you will close the churches. Because when he was speaking, it was at the height of a controversy between Pastor Ezekiel and the Communications Authority of Kenya. And so Nganga told the government, you can come.
Kufa. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge. Stupid. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni ako mtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuongezea pesa zingine.
While Pastor Nganga was talking, he did not know that he was getting into a war and a battle with a government that is led by vengeful people. People who have engaged in war with Matiang'i, apparently because Matiang'i was not for their win. People who have engaged in war with Maina Njenga, people who engaged in war with Uhuru Kenyatta, people who kidnapped people during the demonstrations just because they were not reading from the same page with them. And so it seems like the government decided to respond to the rallying call, Simkuje mfunge. There is a video where Maina is really, in fact, he broke in tears as he laments because seems like somebody in the government has decided to frustrate him and they want to take his land. For those who know where that church is, I think if I'm not wrong, it is the one that connects you, I think that is Harambee Avenue, if I'm not wrong, as you head to Uhuru Highway. I stand to be corrected. It is somewhere there near that, is it a petrol Station. It's long since I went there. I don't know whether things have changed. And he has been there for long. And he's saying that someone wants to take that land. And as he was lamenting, he said that this time round, you would rather kill him. You will only take that land over his dead body.
Nisikuje huku sababu sikutaka kuja kwa kiwanja hicho ambacho mwenzangu amekatazwa. Sasa ningekuja nikaona ita create, saa zingine inaitwa wisdom. That's why sikuja Kilifi na Malindi, nikawacha ningoje another season. Season comes, season goes. Kama hiki kizazi haikupendi, kuna kingine kinakuja. Tulikuwa na wakati fulani wa Michuki. Michuki alipelekana na kanisa sana, alipelekana na kanisa sana, kama vile mnataka kuchukua kiwanja yangu ya Nairobi. Niliwaambia mchukue. Mimi hata haiwezi kunipeleka pressure. Si kiwanja yangu, ni ya mwenyewe. Kama mafuriko ameleta, mchukue alete ingine. Hiyo kiwanja nilinunua. Na sikununua kwa Kamau, nilinunua kwa CBK. If you want that land, give me 10 billion. Give me 10 billion if you want. Nilete 10 billions na ya kutoa. If not that, I swear before God, hautawacha mtoto. Najua kesho mnaweza amka mkazima TV. Hiyo kiwanja hata mkazima, hiyo mkichukua Mungu hakuniita. Kile mtaona mjawahi kuona. I swear before God. Naitwa James Maina. Sasa mimi ni mzee. Hata nikakosea ukaniua, you are to be blamed. Umeua mzee. Hata ukaniua, umeua mzee. Inaniumiza sana. Mimi nasikia naumia sana. I wish Mungu anipatie panga nikatakate watu. Kiwanja nimepata, nimetoka jela, nimeng'ang'ana na mkokoteni, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, tumechanga kiwanja nikanunua. Na nyinyi wenyewe mko na mashamba, mmejaza mashamba dunia nzima. Waizi hawa. Mimi nitasema sababu I don't care you. Whoever is undermining that plot, ujue utakula maini yako. Kama ukimaliza vizuri Mungu hakuniita. Kile kitu kinaniuma mimi kabisa ni hiyo kiwanja. Hamwezi kaa na degree zenyu. Mimi nikitoka jela mko wapi? Nimehangaisha watu na bunduki, nimehangaisha watu na visu, nimeshika watu geta. Sijui watu gapi mimi nimeua. Alafu Mungu ameniokoa anipe mahali nimjengee madhabahu. Ile serikali ilikuwako ilitaka kuchukua hiyo kiwanja. Sasa hii tena imekuja, you want to take my land? How? Naitwa James Maina. Hata nikakufa leo mimi, hiyo kiwanja itawakula. Mackenzie alisema itawalamba, mimi nasema itawakula. Sometimes respect God. Si kiwanja yangu mimi, imeandikwa Neno Evangelism Center. Any minister who is undermining this plot, I'm giving you strictly warning. Mimi si rika yako, hatukusoma na wewe shule moja. Mimi sikunywa maziwa ya Nyayo. I know my God. I wish ni ule wakati nilikuwa nabeba bunduki nikukute ndio ujue. Inaniuma kabisa. Sasa naenda kotini, nimeitwa kotini. Kiwanja ya Mungu. Na zote hizi mmechukua, mashamba yote mmechukua. Hizi ma millions acres mko nazo kila mahali. Kwa nini msiende mkate hiyo? Hey. Hata Mungu angenipatia mimi niende nchi nyingine, mkikufa nisiwe hapa. Why can't you respect God? Hata kwangu mimi mtu wa 71 years. Kina Ezekiel hawa ni watoto, chezeni nao, wako na muda mwingine wa kuishi. Mimi niko 70 years. Nitajengea Mungu lini nyumba? Nitajenga, ongea na Ezekiel na hao wengine vijana. Mmecheza nao, mmecheza, mmefuga diaper. Mimi sikufuga diaper. Na nitaongea hivi kwa sababu mimi ni mtume. Kama hujui mimi ni mtume, ngoja uone ile kinakuja. Nitakufundisha ku respect God, whoever you are. Either you are minister of finance, minister of police, minister whatever, respect God. Utawacha baraka kwa nyumba yako. Usipo respect Mungu, hiyo yote unafanya ni kazi ya kujirisha upepo, na mbinguni tutakutana na wewe.
Tutakutana matajiri na maskini. Sibahatishi, naongea mambo ya Mungu wangu. Kama alinitoa kwa pombe na kwa sigara na kwa kufugwa, nilikuwa nafugwa Friday, natoka jela Friday, Tuesday nimekamatwa tena for 20, 18 years, 20 years. Nilienda kwa waganga kutafuta hiyo dawa ndio nishikwe. Haikuwezekana. Siku moja nikakuta mtu akaniambia habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeona watu wa kansa wakifonywa. Hawa vijana nimenunulia juzi suti, wote nimewakuta nje Mombasa, nikawalipia gari wakuje mpaka hapa, nikawanunulia suti, wafuta bangi, wanashika watu geta. Then mnakaa kitako hapo, mnatengeneza vile mtachukua plot hiyo. Hiyo mkichukua Mungu hakuniita. Hiyo I swear before God, kwanza itapiga mawe kwenyu wale wakubwa mnaniandamine. Nimemaliza hiyo, kesho mnikujie. Niliambiwa ati nisiongee, nitaongea. Niliongea wakati wa Michuki. I swear nitaongea as long as you are touching me, as long as you are touching the plot of God. Kama ni yangu mimi, wewe chukua, lakini kama ni ya Mungu nitailinda, nitailinda mpaka mwisho. Nagojea mfalme arudi hiyo safari, niende nikamuulize, nimuulize kiwanja hii sasa. He is my friend. Nitamuuliza, muulize kiwanja hii unachukua ya nini? Na mimi nafikiri hajui. Hajui hiyo kiwanja mnachukua, hajui. Sababu hata ile government ilikuwako, yeye alijua walitaka kuchukua. Sasa mimi nafikiri hajui. Nitaenda kwake, nitamwambia vile mnaniandamine. Ngoja arudi kutoka safari, niende nimwambie hiyo kisirani mnaletea hapa. Na nyinyi wenyewe mko napuliza. Ni juzi tu umetoka kwa maandamano huko kutafuta kura. Gari yako. I will command your bodyguard to shoot you. Ama nitoe hizi pepo niweke kwa mke wako. Ukirespect bunduki, urespect this power. This power is beyond. Ni vile tu unacheza. Hii inaweza kutuma kwako. Nataka kujua jina huyo minister anataka kuchukua. Nitakuchunguza next week, nitakuwa Nairobi. Nitachunguza mpaka nijue ni nani. Niandike jina lako hivi nikutupe. Nione. Ndio kesho ingine hautacheza na watumishi wa Bwana. Cheza na hawa wanapuliza, hawa mnaobana nao. Hawa mko nao kwa maandamano. Uliniona mimi huko? Uliniona siku moja nilikualika kwa ofisi kwa kanisa yangu mimi? We. Mimi ni ex prisoner. Na mimi Mungu ananipenda. Ameniita mimi na kwa waizi wale wazuri na degree na utajiri, kwenda kanisa yenyu. Kwenda huko. Mimi nataka hawa wafuta bangi na malaya. Hawa shetani anasubua, ndio mimi nataka. Nyinyi wazuri, don't vote for me. I'm not interested. Usikiage nikihubiri na nikitafsiriwa na mtu na Kisugu, ndio msikuje. Hiyo nimeongea kama mtume, ndio jua nimekasirika. I wish Mungu anipatie tu uwezo tu nifuge hewa. Uone kama sitafuga watu waanguke. Hata mimi nikianguka nianguke, twende tu. Kwani nitaishi hapa miaka mingapi? There is many miracles to there is many, many ways to connect your miracle. Kwa sababu mko hapa na mnaondoka. Mimi nilibeba mzigo na mkokoteni. Nilibebea watu mizigo na
Two things are happening. These people want to punish Nganga for daring them. And they also want to punish him for exposing the taxes. I mean, this is not even exposing. Everyone feels the heat of the high taxes and the high cost of living, because even in churches, the tithes and offerings, I think, have gone down because people would really want to give, but the economic situation is not helping it. And they want Nganga to toe the line because the agenda of the government has been, it is either our way or the highway. So they want him to toe the line. And I think Maina will just have to toe the line because they don't want very many voices exposing them.
It is about oil, it is about the high taxes. So they want him to toe the line. And the way I know Nganga, he might just toe the line. I want to leave you with this video. It is a very painful one. And sometimes you are tempted to sympathize with Maina. But as you watch it, I want us to understand that the government must open the Ndung'u reports and all the reports that are talking about the historical injustices and the land, including land, because land is very emotive. It is the cause of some goons invading Ruto's northern farms under the guise of they took some huge chunk of land from Mau Mau. And you've seen all this happening even somewhere in Eldoret, Kipchoge Keino's land. We have unresolved cases of land. Even today I was reading that there's an institution that has gone to court and they want the land where Weston Hotel is built, and Weston Hotel belongs to William Ruto. And people felt that this is a joke. They're wondering. Kindly just take a look and tell me what you think about Nganga there. I know that sometimes these are legal battles that we cannot comment about, but I think as William Ruto promised, if someone has built on another person's land, we should not demolish. He promised himself that people would sit down and find an amicable solution. Nganga was actually crying there because he says he built that land and he wants, I don't know, 10 billion or something. I think we need to just sit down because very many people have lost their lives because of land issues. People kill each other, even in the villages. We cannot continue to tolerate any kind of animosity. Kenyans are already grappling with economic challenges, and we don't need to encourage some more of these altercations and controversy. The churches I know have got challenges because even getting land, especially in the cities, is very difficult. The cities are congested with buildings here and there, and so finding a place, a proper place for worship is not very easy. That is why some of the churches are squeezed within the estates, and there are a lot of noise. And you see, when it comes to the word of God, it is always very emotive. When you ukipinga kidogo, then unaambiwa Mungu atakuchapa. So let's have a nice way of resolving this.